Nikwambie Glory. Hey, mwanzako. Hey, nina mchumba anaitwa Recho Recho, shoga yangu nikwambie. Huyo Recho Recho. Hey, ana hela, ana hela. Hivi unazijua hela? Ameachiwa nyumba urithi na wazazi wake nakwambia. Imeuzwa, huo urithi wote ni wangu. Hey, na hivi karibuni kanisani kwenu naama, naenda zangu huko Matayo Masaki. Yaani kwa kwenu na mpango wa kuhama. Sina hata mpango wa kukaa kanisa cha kwanza kidogo. Shoga yenyewe kama fito. Yaani na mashoga yangu naama, yaani nenda zangu huko, yani shoga yangu sasa utaniona natembea kwenye Prado. Shoga yangu hatari mzako ishatoboa. Vipi tena shoga yangu tena? Mbona nakwambia habari zangu mzuri tena unalia mpenzi? Hujapenda? Hujapenda kwa makanisani kwenu au nini?
Wewe aja basi, inatosha. Tuendelee.
Tuendelee nini? Si ndio niambie sasa nini?
Nimekwambia tuendelee.
Jamani. Glory, wewe ni rafiki yangu kwako. Yaani mimi nakwambia vitu vyangu vizuri au unalia Glory? Usilie mpenzi, jamani Glory. Usilie.
Ha, Welina wewe. Hizi nguo gani unanivalia nyumbani kwangu? He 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 he, Mungu wangu. Welina, kitu gani hiki unafanya? Sinaongea na haya Welina. Umeanza lini hizi tabia? Nguo gani hizi unavaa nyumbani kwangu? Unavalia upumbavu mimi hapa? Kitu gani hiki? Mbona unanizalilisha wewe?
Kwani mama nini? Mbona kuitiana nzi barazani kama hivi?
Kitu gani hiki umevaa?
Yaani
Mbona unanitia aibu mwanangu?
nilijua utaniambia mwanangu bwana leo umependeza, umetisha kinyama.
Umependeza kitu gani? Hebu twende ndani huko kabadilishe nguo. Kazi kutiana aibu tu.
Hivi baba huyu mtoto ni nani?
Sijui nikuelezeje. Sijui nikuelezeje, sijui.
Hujui? Niambie hivyo hivyo ili nijue tunafanyaje au tunaanzaje.
Kusema kweli, yani hata sielewi nyuma wala mbele. Yani sijui nikuelezeaje, yani hata sielewi.
Hapo hapo, anzia hapo hapo ulipo.
Yani sijui nikuelezeaje. Yani sina mbele, sina nyuma. Yani namaanisha hivi. Sielewi.
Wewe nini? Ongea, sema, sema upone. Glory, niambie, mimi ni rafiki yako. Niambie.
Nalijua hilo, nalijua.
Sasa nini? Sema. Sema kipenzi.
Yaani mimi nilitekwa, nikabakwa.
Lina mwanangu, naomba ukabadilishe hizi nguo.
We mama nini? Eh? Unataka mimi nivae midera kama wewe au?
Livi Lina mwanangu, kweli wa kunifanyia hivi wewe mimi? Mimi ndo ninayekutegemea, kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Unavaa hivi kweli unatoka mtaani? Wakikuona majirani huko mimi nitaelewekaje mwanangu? Oh Mungu wangu, kwa nini ulinipa hawa watoto jamani wasionisikia?
Eh, mama kaza bwana. Wewe unalialiaje hivyo? Unataka mimi nikavae madera hivyo?
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Umerithi tabia za baba yako mwanangu. Unanitia aibu. Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Oh Mungu, naomba unisaidie jamani.
Kaza bwana bi mkubwa. Eh.
Toka hivi majirani nje wananichukuliaje mimi? Wananiona mama sio mama bora kwako. Mungu wangu, naomba unisaidie mimi hawa watoto.
Eh, bi mkubwa kaza bwana, kaza. Eh? Mbona unataka nivae midera hivyo kama wewe au?
Hizi ndio tabia gani sasa mwanangu? Unarisi mambo yote kutoka kwa baba yako.
Bi mkubwa, kama umechoka pita huku kalami naenda zangu misele.
Kweli vya kurithi.
Tusiharibiane misele bi mkubwa, tusiharibiane misele. Ehe.
Oh, Mungu wangu, kweli vya kurithi vinazidi jamani. Najuta, najuta, najuta mimi.
Ulibakwa Glory?
Glory, ulibakwa?
Ndio, yani walinifunga kitambaa usoni, walivyonifunga wakanipeleka tena kote sipaelewe. Wakanifanya mambo ushenzi. Yaani hapo nilipo sijui hata alioniingilia ni mtu, jini, shetani, hata sielewi yani, sielewi.
Glory, pole. Pole rafiki yangu. Mbona ulinificha hayo yote mpenzi?
Nilikuwa naogopa.
Glory, pole. Sasa baba mchungaji anasemaje kwa hili?
Baba mchungaji ndio wale wale tu. Mimi nakaa nateseka, hata nikifanya jambo zuri hanielewi, hanielewi mimi. Yaani nilikuwa nateseka tu pale kwake tu. Mimi hata sielewi jamani.
Glory, pole rafiki yangu.
Kwani unanifanyia hivi wewe mtoto? Lina mwanangu, hizi tabia gani zinazonioneshea? Majirani huko nje wakiniona mimi sote naona sio mama bora. Nilishakwambia hizi tabia uache mwanangu. Kwani unakuwa hivi? Kwani unisikilize mama yako wewe mtoto? Unataka ukamsikilize nani? Nimeshakwambia
Tunapigana kelele, tunapigana kelele mkubwa.
jamani.
Nimekwambia bora uende ukalale, mimi niwahi misele zangu.
Mungu wangu naomba unisaidie jamani. Haya sio maisha ya mtoto akunijibu mimi niliyomzaa kweli.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Inawezekanaje?
Bora faza umefika.
Please.
Abe mume wangu.
Msikilize mke wangu.
Kuna baba pale anaitwa Chalido. Yaani yule baba ana watoto, akamkuta mama kwanza. Yaani yule mama ni mtu mzima tu. Ana watoto yule mama wawili, mmoja ni tomboi, mwingine tu ni kijana tu wa kawaida mstaarabu, lakini anawapenda, anawalea kikweli kweli. Anapo upendo kama baba. Sasa kwa kuniambia baba mchungaji ana upendo kwa mtoto au kwa familia mzima.
Hana hata kidogo.
Jamani. Pole, pole Glory. Inabidi tumuombee kwa kweli.
Mimi sioni haja ya wewe kulia. Kwani tatizo ni nini?
Tatizo mavazi mume wangu. Inawezekanaje mume wangu?
Sasa mke wangu, unajua mimi naachaga pesa kwa sababu ya watoto wapate nguo za kuvaa. Wapate nguo za kuvaa, wapate kwenda kuenjoy. Sasa mke wangu, wewe nadhani pesa nazoziacha hapo zinakuwa na kazi gani? Wakae kama hivi.
Bora faza ulivyosema.
Kwa hiyo mume wangu unapenda kuona hiki kinachoonekana mbele ya macho yako?
Unajua mke wangu, wewe sasa hivi bado unaishi kizamani sana. Unajua kwa wewe ulivyojichukulia kwamba wewe umekuwa, hawa bado ni watoto. Sawa? Usitegemee kwamba atavaa kama wewe. Hali ya kuwa unaona kabisa bado ni binti mdogo, anapaswa kula ujana sasa hivi. Haina haja ya kumbanabana mtoto. Mwache avae anavyotaka kutokana na kwamba mimi baba yake.
Faza, gonga tano hapo.
Kutokana na kwamba mimi baba yake mwenyewe.
Faza, tano.
Tulia kwanza, anapoongea na mama yako kaa kimya. Sawa?
Sasa faza, mi bora mimi niende zangu misele. Maizani nabii mkubwa hapo.
Sasa nisikilize mwanangu. Sasa na wewe kwa nini unakuwa jeuri sana? Unajua kwa nini mama yako anaongea sana mpaka analalamika? Ni kwa sababu ya wewe ujeuri wako. Unajua mimi baba yako mimi nakupenda sana. Mwanangu, sawa?
Sana.
Ndio maana kila anapotoka lazima niwaachieni chochote kitu. Sawa?
Kipula.
Ya, kwa kuhusu mama yako, sawa, mwache na imani atakuwa tu ameshafungua, si ndio mke wangu? Ya, sasa huu mwache tu aende. Kutokana na kwamba tayari nishakwambia leo ni weekend na nilitoka muda si mwingi nilikupatia kiasi cha pesa. Na imani nguo alizokwenda kununua ndo hizi hapa na kapendeza.
Mnanipa huzuni sana moyoni mwangu.
Hapana.
Najisikia uchungu sana kuona mtoto niliyemzaa mwenyewe anakuwa jeuri kwangu mimi kweli.
Hapana, hapana bwana.
Maza bwana kazaga na wewe.
Hapana.
Basi mtajua wenyewe na mwanao huko.
Oh, faza.
Kwanza kitu gani wakati ushamtibua mama?
Faza. Baadaye faza.
Ah, baridi baridi. Ah. Aha. Kweli makubwa.
Nisikie. Sikiliza. Siku zote ukiwa kama mama mchungaji inapaswa uvumilie kila kitu.
Nimechoka manyanyaso lakini.
Umechoka manyanyaso ya watu.
Nimechoka manyanyaso mimi.
Tunakuuliza unamzidi kutwanga nyingi.
Nimechoka manyanyaso, nimechoka manyanyaso.
Wewe. Kimya.
Sasa hizi bi mkubwa.
Salama baba, kwema?
Kwa maana naweza nikakuuliza kitu?
Ndiyo.
Mzee nimemkuta kweli?
Hata hayupo.
Kaenda wapi bi mkubwa? Maana alikuwa na shida naye sana.
Amesafiri kidogo.
Amesafiri tena?
Ndiyo, kwani shida gani hiyo mwanangu?
Hamna, hiyo ni mpango wetu wenyewe, kwa hiyo nilikuwa na shida naye tu.
Sasa nini wewe nini? Ah! Ala! Wewe vipi wewe? Sikiliza nikwambie. Sawa? Hebu sikia nikwambie. Unanisikia? Mambo ya kanisani na mambo ya hapa nyumbani yaishie hapa hapa. Yaani wewe huwezi kuja kuleta mambo yako ya ajabu unaniletea mimi hapa. Vipi? Eh? Unataka uweje labda?
Nataka nipendeze kama wengine.
Kama nani? Wengine wakina nani?
Wengine wengine mtaani.
Hey, wewe.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu,
Ndiyo babu.
ujambo?
Jambo. Shikamoo babu.
Marahaba. Mjukuu wangu,
Ndiyo babu.
ulicho nacho kishikilie. Hii ni kwa sababu bahati haiji mara mbili.
He, bahati? Babu. Babu, bahati ya nini? Mzee vipi jamani? Bahati gani? Sijui itakuwa kuna jambo gani anazungumzia.
Baby, bwana, mpango unaenda sawa. Najua unahitaji kula maisha. Mambo yako mulele mulele. Jambo lishakaa sawa sasa. Maana dalali kanaambia kuwa tayari mipango iko sawa. Kwa muda wote pesa zinasoma.
Yaani mpenzi, unanifurahisha sana. Yaani ndio maana mimi naambia ni sisi, yaani nina amani. Kwa sishakwambia nikiwa nawe kwanza nahisi kuwa na amani.
Oh,
Nina amani ya kutosha katika moyo wangu.
Kutwanga nyingi.
Nimechoka manyanyaso.
Wewe. Mimi anasema umechoka manyanyaso wapi? Wewe. Choka manyanyaso. Tu ndani. Pita hapa. Kusuka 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 kusuka. Hey. Allah.
Yaani mambo yako mulele mulele. Pesa zinakuja. Na kanipigia dalali kwamba kila jambo liko sawa. Sasa kazi kwako.
Yaani unajua kwa sasa, yaani unajua sasa hivi yani ni vigumu sana wanaume yani hawana hata hela, yaani hawana chochote, hawezi hata kutunza. Ninaamini mpenzi wangu utanitunza.
Ah, hivyo tena mimi ndo lechu lechu. Mambo iko huku. Njoo kwangu kale maisha.
Nafurahi sana mpenzi wangu.
Enjoy, enjoy kabisa. Kula maisha.
Alafu mpenzi wacha ni mzito
Ah, milioni 10 hiyo. Nimeagiza Marekani.
Oa, unashangaa nini pale? Unamshangaa nini yule manzi? Anazidi nini? Anazidi nini yule?
Hamna kitu mama mtu.
Oa, tutazinguana sasa hivi, nishakwambia tukitembea pamoja hakuna kuangalia kulia, kushoto wala wapi. Yaani macho mbele. Tembea huko.
Samani.
Bila samani.
Kwanza habari yako?
Salama.
Uko poa kabisa. Mimi naitwa Odo. Hapa nimefurahi kukutana mimi na wewe na sababu moja tu. Hivi baba yako unajua kama alishafariki?
Mi najua taarifa ambazo nasikia, mi nilizaliwa baba ndo akapoteza uhai.
Na yule pale aliyopo unamfahamu yupo kwa ajili gani?
Mi sijui kwa kuwa mi namchukulia kama faza.
Ulishawahi hata kumuuliza mamako?
Taarifa maza kashanigea hizo. Kwani faza ulikuwa unamjua?
Ndio, namjua.
Na yule baba yenu ambaye mnamuita baba yenu huyo wa kufikia yupo kwa ajili ya urithi wa kwenu.
Urithi?
Ndio. Pamoja na upendo anaowapa nyinyi, sio wa dhati, sio wa kweli.
Hapo hapo sister. Kwani sister, nitaaminije vipi? Maana ndo mara ya kwanza tumekutana afu nanipasha habari kama hiyo. Sasa sister. Sawa.
Umenipata sasa paka.
Mwanangu.
Naam.
Nimekutoa kule kukuleta hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Siku yangu ya leo sio nzuri kabisa yani.
Kivipi mama?
Dadako amenikwaza sana leo. Siku yangu imekuwa haina amani sana. Angalau wewe utapata faraja kutoka kwako mwanangu. Dadako kanikwaza sana leo mwanangu.
Kwani mama kafanya nini? Mbona sielewi?
Siku yangu imekuwa mbaya sana leo. Angalau wewe unaweza ukanipa faraja mwanangu.
Kwani mama, kwani sister, bora uniambie ukweli, yani yoke direct, maana sielewi unaposema sijui siku yangu mbaya. Sister kafanya nini kwako?
Dada yako nimemuonya. Mimi mtu wa heshima, naheshimika huko mtaani. Lakini baada ya kumuonya, babake kamtetea. Kwa hiyo wakaungana wote kwa pamoja, wakiniona kama mimi mshamba.
Ah. Kwa sister atakujifanya kwamba msela paka anataka kuleta dharau kwako.
Mwanangu.
Naam.
Naomba usirisi kabisa tabia za dada yako. Yeye amerisi kutoka kwa babake. Naomba urisi tabia kutoka kwa babako. Babako alikuwa mtu mwema sana, hakuwa na tabia kama za Lina. Sawa mwanangu? Asante kwa kunisikiliza mwanangu.
Mimi hatafanya hivyo.
Asante mwanangu.
Wewe usijali.
Sawa.
Malanja.
Niambie mume wangu.
Nadhani unakumbuka niliwahi kukuambia kwamba kuna nyumba anahitaji kununua.
Ya, nakumbuka.
Sasa hapa kilichopo ni kwamba hapa mimi namsubiri dalali au inaweza kutupeleka kwenye hiyo nyumba tukaiangalia wote kwa pamoja, au kama utaendelea na shughuli zako nitakwenda mwenyewe.
Ha, mume wangu, yaani kitu kizuri kama hicho afu uende mwenyewe? Haya, inabidi tuende wote, hata usikubali mimi.
Hamna, usijali mke wangu. Yaani wewe ulitakalo ndo nitakalo lifanye. Kwa siwezi kukatalia.
Twende wote tukaione wote. Huenda kitu kimetulia.
Basi sawa, ngoja tumsubirie dalali hapa.
Aya, poa mume wangu. Ndio mida yake eti?
Ndio mida. Mimi nipo ndugu yangu, niende wapi mimi?
Shemeji muda wote na kupetipeti ndani.
Umeona mambo yako sasa?
Mambo yako. Maana siku hizi mtu.
Akiwa bwana anapetiwa petiwa ndani ya tu.
Lakini na wewe si nishakwambia oa mdogo wangu.
Lakini hela bado sina mwanangu, mimi nishajipata sasa hivi.
Hujakosea Shem, na kweli nimemweka bize huko ndani.
Anyway, sawa. Twende kwenye pointi. Sawa mwanangu. Hapa haina haja ya kuchelewa. Unajua mama, acha usindikize mpaka pale. Ulisema ni wapi? Ni huku ni huku?
Mtaa huko.
Ah, mitaa huku eh? Sasa mke wangu, kwa kuwa ushafunga hapo frame, naomba utangulie nyumbani.
Yeah. Oh, huyu ndo dalali mwenyewe.
Ya ndo dalali mwenyewe huyo.
Sasa mbona hata unitambulishi?
Wewe acha tu mke wangu, mambo ni mengi, nina bashasha kwenda kuitazama hiyo nyumba nione kama ni nzuri, nafaa kukaa mwanamke mzuri kama wewe.
Oh, asante mume wangu. Da.
Shemeji sasa hivi umemteka huyu.
Ah, sana tu.
Huyu.
Ana jipya huyu.
Ndani sasa hivi haonekani kabisa huyu.
Kabisa kutoka kazini ndani, hamna kurandaranda.
Ndio maana siku hizi ananenepa naona mkali.
Ah, anyway mwanangu.
Sasa
Mke wangu.
sasa shemeji, tuduke chochote.
Sasa unyanyuke basi mama watoto wangu, sije nikakuacha hapo.
Mwenzangu, si unajua tena.
Na hapa mimi
Kama yote.
Ah, ya, unajua tena.
tafanyaje na sisi watu.
Basi sawa, basi nyie nendeni. Ngoja mimi nimewahi nikapike nyumbani.
Haina shida mke wangu, maana najua nikitoka huko nitakuwa na njaa sana.
Usichelewe mume wangu, si unajua?
Haya mama watoto.
Haya, sisi tunaenda shemeji.
Haya, poa. Haya Shem.